Mheshimiwa Simai amesema lengo la kuruhusiwa skuli hizo ni kusaidia serikali kutoa fursa za elimu Zanzibar. Hivyo iwapo watazingatia hilo, ikiwemo kutumia lugha sahihi, watasaidia kujenga vijana wenye ufahamu mkubwa. Akizungumza katika ufunguzi wa skuli ya Lira iliyopo Mbweni nje kidogo ya mji wa Zanzibar, Mheshimiwa Simai ameomba kushirikisha wadau mbalimbali kwa kubuni miradi mingine ya kielimu na maendeleo kwa jamii.
Hakikisheni tu kwa niaba ya Wizara yetu ya Elimu na Mafunzo ya Amali, tutaendelea kushirikiana na skuli za binafsi. Tunatarajia sisi pia kuanzisha department pia of private schools ndani ya ministry, kwa sababu sasa hivi skuli zimekuwa ni nyingi za binafsi. Kila mifano mingi ya lugha ya Kiswahili ni maisha yetu. Kwa hiyo tujitahidini sana katika maneno tunayotumia. Sawa, maneno mapya yataingia katika sisi, lakini sisi tujikumbushe. Kwa hiyo sisi kwa upande wa wizara tunatia mkazo kwamba sisi wenyewe pia tuna baraza letu la Kiswahili, kwa maneno ya Kiswahili tuyatumie, kwa sababu hata sisi pia tunataka uko mbele, na Mheshimiwa Rais anatukumbusha kila siku kwamba tunataka sisi pia Kiswahili tuanze kupeleka walimu huko maeneo ya nje tukasomeshe. Kuna centers nyingi pia zinahitajika.
Mwalimu mkuu wa skuli ya Lira inayofundisha msingi na sekondari, Bi Fatma Ali Mohamed, amesema skuli imeanzishwa ikiwa na malengo ya kuandaa vijana kuwa na wasomi bora wa sasa na baadaye.
Skuli ya Lira imefunguliwa katika dhamira zifuatazo: kufuta ujinga wa kutojua kusoma na kuandika, kujenga tabia njema, hulka na akhlaki njema kwa jamii. Tukumbuke kuwa mtoto aliyepata elimu bora huwa ni chachu ya kupata maendeleo katika jamii yenye misingi bora ya maendeleo.
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.